Maana ya rehema. Rehema ni mlango wa Mungu wa kufanya chochote kwa mwanadamu. Rehema ni mlango wa Mungu wa kufanya chochote kwa mwanadamu. Naanza kukuelezea hiyo rehema na utaniambia, "Pastor, ina uhusiano vipi na hiki tulichokuwa tunajifunza?" Yaani kuwa makini kunielewa, na kama utonielewa uniulize. Rehema ni mlango wa Mungu wa kufanya chochote kwa mwanadamu. Maana hiyo kinachofanya Mungu akuponye ni rehema. Kinachofanya Mungu akupe kile unachotaka ni rehema. Is a door, ni mlango. Rehema ni mlango unaomfanya Mungu awe na access, awe na access, nisemeje? Awe na uwezo au awe na namna ya kuweza kufanya mambo kwako. Kama sio rehema za Mungu, usingekuwa hapo uliko wewe. Rehema huanza hata kabla ya toba, kwa sababu rehema ndio inafanya Mungu anakuhurumia. Rehema ndio inafanya Mungu anakuona. Kwa rehema ni mlango wa Mungu ambao unamfanya Mungu aweze kutenda jambo lolote kwa maisha ya mwanadamu. If you don't have a mercy, kama huna rehema za Mungu, kama hakuna huruma, nikisema rehema, nikisema huruma, nikisema fadhili, ni kitu hiki. Hello? Ni kitu kimoja, si ndio eh? So kama hautaomba rehema ukasema nimeomba toba inatosha, ni umetakaswa, lakini kuna adhabu iko juu yako. Ningeweza kusema in a simple way, labda ningeanzia hapo ndio mngenielewa. Rehema ni kiondoa adhabu yoyote juu yetu au juu ya mwanadamu. Acha nikuelekezee hapo, alafu nende na hiyo nyingine. Nini maana ya rehema? Rehema ni kiondoa adhabu, ni kiondoa hukumu juu ya maisha ya mwanadamu. Narudia tena, rehema ni nini? Rehema ni kiondoa hukumu, ni kiondoa adhabu kwenye maisha ya mwanadamu. Aha, unaniuliza, "Pastor, which kind of hukumu ambayo rehema itaondoa?" Ni hivi, tumesema kwa sababu ya yale tuliyoyafanya, kwa sababu ya yale tuliyoyatenda, kwa sababu ya yale ambayo babu zetu waliyafanya, hatustahili tena, hatukufaa kabisa. No, tayari hukumu ilishapita kwamba watu, hukumu ilishapita kwamba hao watu hawawezi kuzaa, hao watu hawapaswi kuoa au kuolewa, hao watu hawawezi kusoma, hao watu hawapaswi, kuna hukumu hizo, na hukumu zimepita, hao watu hawapaswi kumiliki ardhi, hao watu hawapaswi kufanya hivi na vitu kama hivi. So tunapoingia tukasema tunaomba toba, tunaomba toba, maanake tunaomba tusamehewe zile vitu, yale makosa, yale madhambi tuliyoyafanya yakapelekea hukumu ikaja juu yetu, si ndio? Kwa hiyo unapoomba toba ni umeomba usamehewe, utakaswe, unanielewa? Lakini unapoingia sasa kuomba rehema, unasema naomba rehema, Baba ni rehemu, Baba ni rehemu. Maana yake ni kwamba Mungu, mimi ni mhukumiwa, mimi ni mtuhumiwa, mimi tayari, mimi sifai kabisa hata kukutumikia hivi, sifai kabisa hata kuwa hivi. So tunapoitisha rehema, inaondoa ile hukumu inayosema wewe hupaswi kupata mtoto, wewe hupaswi kujenga, wewe hupaswi kumiliki 1 2 3. That's why huwezi kujisifu kwamba vile nilivyo ni uwezo wangu na elimu nilionao. Nothing at all. Kile kimefanya uwe vile ulivyo ni kwa sababu rehema au huruma ya Mungu iko juu yako. Na anytime tunapoenda mbele za Mungu, labda tusome hapa, tuanze kwa kusoma hapa.